Hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya dhahabu na mabonde ya kijani kibichi, aliishi mzee mwenye hekima sana aitwaye Shehe Nasoro. Shehe Nasoro alikuwa mzee aliyeheshimika, aliyetumia muda mwingi kusomea vitabu vya kale, kufundisha vijana na kuhubiri amani. Alikuwa na mnyama mmoja tu ambaye ni punda wake mzee aitwaye Burhani. Tofauti na punda wengine kabisa, Burhani alikuwa na macho ya busara na mara nyingi alionekana kama anafahamu maneno ya bwana wake ambaye ni Shehe Nasoro. Watu wa kijiji waliamini kuwa punda huyo ana roho ya mtu aliyekabidhiwa kuwa na mnyama, lakini Shehe Nasoro hakupenda kuzungumzia hilo. Siku moja, Shehe Nasoro alipokea ndoto ya ajabu usiku, ndoto ya kijana aliyepo kwenye shida katika jangwa la kusini, kijana akiomba msaada. Na alipoamka aliamua kwenda kumtafuta huyo kijana, ingawa hakujua jina lake wala sehemu halisi anapoishi. Akamwandaa punda wake Burhani, akabeba maji, tende, vitabu na shuka. Shehe Nasoro akamwambia Burhani,
"Burhani, leo tuna safari ndefu, lakini moyo wangu unaniambia kuna mtu anatusubiri, mtu anayehitaji msaada."
Burhani akapiga pua, kisha akanyanyuka taratibu kana kwamba alikuwa anaelewa kila neno. Safari ilianza alfajiri. Walivuka vijiji 7, mito 4 na mabonde 5. Siku ya tano walifika kwenye jangwa la nyoka, eneo lililojaa upepo mkali, sauti za ajabu na miiba ya ajabu ardhini. Usiku mmoja waliposimamisha kambi, Burhani alikataa kula wala kunywa. Alikuwa anapiga miguu chini na kutazama gizani, kana kwamba kuna kitu aliona. Sauti ilisikika gizani ikisema,
"Shehe Nasoro, kuna harufu ya usaliti."
Shehe Nasoro alishtuka. Hakuwa na mtu mwingine, ilikuwa ni sauti ya Burhani. Kisha sauti ile ikarudi na kusema,
"Mimi si punda wa kawaida. Nilizuiwa kuongea hadi siku ambayo utahitaji msaada wa kweli."
Shehe alipigwa na butwaa, lakini moyo wake haukujaa hofu, bali mshangao na imani. Kisha Burhani alisema taratibu,
"Endelea, njia hii unayoifuata ni ya hatari. Jangwa la nyoka lina viumbe vinavyovizia roho zenye nuru, lakini kuna mtoto aliyechukuliwa na malkia wa kivuli, Malkia Silbahari, ndiye aliyekutokea ndotoni, anatamani kuokolewa."
Shehe Nasoro na Burhani waliendelea kusafiri hadi wakafika kwenye lango la mji, mji uliotengenezwa kwa mawe yanayong'aa gizani, mji unaoitwa Mji wa Ngariba. Ulikuwa na viumbe waliotembea usiku, majini, mizimu na waliolaaniwa. Hapo ndipo walipoona kijana mdogo amewekwa kwenye gereza la kioo, macho yake yamejaa hofu.
"Ni huyu,"
Burhani alipiga kelele,
"lakini hatuwezi kumtoa bila kushinda mtihani wa Malkia Silbahari."
Malkia Silbahari alijitokeza, mrembo wa ajabu mwenye macho mekundu na nywele zilizotiririka kama maji. Alikuwa na sauti laini ya kuogopa. Kisha akasema, "Shehe Nasoro, ukitaka kumchukua kijana huyu, shinda vitisho vitatu: kiza cha ndani ya nafsi, moyo wa tamaa na pwani ya kusahau." Shehe alikubali bila kusita. Mtihani wa kwanza ni kiza cha ndani ya nafsi. Shehe aliingizwa kwenye pango jeusi ambapo aliona maisha yake yote, makosa, huzuni, watu aliowahi kuwaumiza bila kujua. Ilibidi akubali na kusamehe nafsi yake ili apite. Alilia kwa sauti, kisha akasema,
"Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema,"
na giza likatoweka. Mtihani wa pili ni moto wa tamaa. Akaingizwa kwenye chumba kilichojaa dhahabu, mali, wanawake warembo waliomzunguka wakimshawishi abaki nao milele. Lakini shehe alifunga macho na kusema,
"Nafsi haina thamani kuliko haki."
Na moto ukazimika. Kisha akaendelea, mtihani wa tatu ni ya pwani ya kusahau. Hii ilikuwa ngumu zaidi. Alipewa maji ya kunywa aliyomfanya asahau kila kitu, jina lake, Burhani punda wake, na hata sababu ya safari. Hapa Burhani akamwokoa. Akapiga kelele,
"Shehe, usinisahau. Mimi ni Burhani, rafiki yako wa milele."
Kwa mapigo hayo ya upendo, Shehe akapata kumbukumbu na kuvuka mtihani wa mwisho. Kisha kijana akatolewa kwenye kifungo cha kioo. Alikuwa ni mwana wa kifalme Idrisi ambaye alitekwa alipokuwa mdogo na kuchukuliwa kwa sababu ya nuru aliyozaliwa nayo. Shehe akamrudisha kwa familia yake, na kwenye sherehe ya kumrudisha kijana huyo mbele ya umati mkubwa, Shehe Nasoro alimgeukia punda wake na kusema,
Burhani rafiki yangu, kwa nini ulikuwa wa kipekee kiasi hiki?
Burhani akainua kichwa chake na kusema kwa mara ya mwisho,
Nilikuwa mtaalamu wa siri. Niliasi hekima na kutumia elimu kwa kiburi. Nililaaniwa kuwa punda hadi nitakapohudumu kwa haki. Leo nimekombolewa na narudi kuwa mwanga usioonekana.
Papo hapo Burhani aligeuka kuwa taa ya dhahabu iliyoruka juu angani na kutoweka kwa mwanga. Shehe Nasoro aliendelea kufundisha hekima kwa vijana, akihimiza kuwa kila mnyama anaweza kuwa mwalimu na kila safari ina sababu yake. Alijenga hekalu la elimu mahali Burhani alipogeuka mwanga, na hadi leo watu huenda pale kutafuta busara. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa usidharau mnyama, rafiki au safari yeyote maishani. Kila mmojawapo huja na siri, mtihani na neema. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.